ALI Kamwe aje kwangu awe msemaji wangu kama Yanga wanamtesa. Ni maneno ya mjasiriamali maarufu zaidi kwa Bongo kwa sasa, kwa kuwa anayejulikana kwa jina la Mr Manguruwe. Mr Manguruwe anasema namtaka ALI Kamwe aje kwa msemaji wangu, maana wakati yupo Yanga alikuwa ananikera sana, amesema Mr Manguruwe. Mr Manguruwe ni mjasiriamali ambaye ameweza kujizolea umaarufu kutokana na kuweza kuwa ni mfugaji wa kwanza Tanzania ambaye anafuga nguruwe wengi, huku akidai kwamba sehemu anayofugia ni kijiji cha nguruwe. Hii ilikuja baada ya ALI Kamwe kuweza kutangaza kuachia nafasi yake ya uafisa habari wa klabu ya Yanga, ambapo aliweza kuandika andiko refu ambalo lilikuwa linasomea kwamba mtumbuizaji bora ni yule anajua muda sahihi wa kuweza kuondoka jukwani, hivyo na yeye ni muda mwafaka wa kuondoka jukwani. Ndipo ambapo Mr Manguruwe aliweza kudai kwamba wakati yupo Yanga alikuwa anamkera kwa kuwa yeye ni shabiki wa Simba, hivyo kama Yanga wanamtesa basi anamtaka aje kuwa msemaji wake, maana uwezo wa kumlipa pesa anao, Yanga wameshindwa kumlipa, na kuongeza kuwa wakati yupo Yanga alikuwa anamkera sana yeye ambaye ni shabiki wa klabu ya Simba. Hii ilikuja baada ya ALI Kamwe kuweza kutangaza kuachia nafasi hiyo, lakini baadaye kuweza kurudishwa tena na rais wa Yanga Engineer Hersi na wazo lake la Mr Manguruwe la kuweza kumchukua ALI Kamwe kama msemaji wake kwenye mabanda ya nguruwe ambayo anafugia nguruwe, basi likawa limeshindikana kwa kuwa kijana akarudishwa tena kwenye nafasi yake ambayo alikuwa akiitumikia kwa kipindi hicho. ALI Kamwe aliweza kuitumikia kipindi ameweza kutumikia nafasi hiyo ya afisa habari wa klabu ya Yanga kwa takriban miaka 2 mpaka sasa, lakini kwa sasa ameongezea tena mkataba mwingine baada ya ule mkataba wa awali kuweza kumalizika. Endelea kufuatilia kwa kushare, kwa kucomment, kusubscribe, halafu weka alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoweka.